To my channel. And also press this bell icon.
Ya kimichezo bana Dosa, upo vizuri?
Niko njema, niko poa, mambo yanakwenda.
Mambo yanaenda?
Nyinyi media gani?
Mungu ni
Mimi vidia vya mchoro mchoro sivitaki sasa hivi.
ufanye.
Ah, sifanyi.
Ufanye.
Sifanyi.
Bana, madam alikuwa na hasira kweli kweli. Sawa. Tuanzie na ila Wilson Oruma. Natumai umeliona kwenye mitandao ya kijamii lakini pia linavyoendelea hivi sasa. Wewe unalizungumziaje?
Wilson Oruma, mzee wa Jambia. Tafsiri ya neno mzee wa Jambia mnalijua?
Maana yake nini?
Au jambia mnalijua? Waarabu neno jambia wanalielewa vizuri sana. Ni upanga ambao unawekwa hapa. Yoyote atakayekuja atakatwa na huo upanga.
Anakwisha.
Yaani kama umeangalia picha za Ottoman Bey, kuna upanga ambao anautumia Osman Bey, ndio huo upanga ambao unaitwa Waarabu unauita jambia. Ndio ule ambao mwenyewe anauweka hapa. Mzee wa Jambia Osman. Niambie.
Sawa. Kwenye huyo huyo mzee wa Jambia ama Wilson Oruma hivi sasa ni kama aliteka mitandao ya kijamii. Young Africans nao wametoka na kujibu ya kwamba hili haliwezekani, lazima twende mbele zaidi. Wewe ulivyomtazama, ulivyoona mitandaoni hoja aliongea Wilson, ina mantiki kwenye mpira wetu wa Tanzania?
Hoja ya Wilson Oruma, mechi Singida hana mkakati tofauti zaidi ya kuinufaisha Yanga. Hiyo pia iliwahi kuwa hoja yake. Juzi amekuja na jingine, mechi ya Yanga ukiangalia utashindwa hata kuielezea. Na juu ielezee wapi? Hivi ndio maneno aliyosema haya. Ametumia neno kwamba Yanga amenunua.
Hajatumia neno lakini inavyoonekana ni hivyo kwamba kuna vitu vinaendelea kwenye ligi yetu hasa kwa upande wa Yanga vipo sawa.
Ni ngumu kumuelezea mtu binafsi, lakini ukubwa wa Yanga ili jambo limewaumiza sana. Na waelewa sana viongozi wa Yanga sana, tofauti na mtu anavyofikiria. Leo ukitaja miongoni mwa timu ambayo inatoa wawakilishi duniani, Afrika na Tanzania kwenye nyanja za mpira wa miguu ni Yanga, huwezi ukaacha kusema hivi. Kwa hiyo kuna namna viongozi wa Yanga wanapaswa kuchukia na kukemea sana haya mambo. Na si tu viongozi wa Yanga, kila mwana Yanga anapaswa kukemea. Lakini ili ukemee haya mambo ni lazima uwe na hoja madhubuti, lazima uwe na ushahidi madhubuti. Wilson Oruma kusema Singida yupo kwa ajili ya kunufaisha Yanga, wewe ukikataa ulete hoja. Singida ndio timu ambayo kwenye mechi 10 na Yanga anafungwa mechi 10. Kwenye mechi 5 na Yanga anafungwa mechi 5. Kwa hiyo mtu akisema Singida wapo kwa ajili ya kunufaisha Yanga, utaelewa tofauti, lakini uhalisia uko hapa. At least Singida mechi moja angewapa sare Yanga, angewapa ushindi Yanga. Simeelewa? Huwezi ukasema kwamba Singida yupo kwa ajili ya kuwanufaisha Yanga. Lakini kwa kuwa Wilson Oruma amekaa kwenye kivuli cha kusema Singida yupo kwa ajili ya kunufaisha Yanga hapa, kwenye mechi 10 Yanga anashinda 10, 5 Yanga anashinda 5. Kwa hiyo lazima wewe useme hivyo. Juzi amekuja kwenye hilo swala kwamba kuna nyakati mwingine mechi unashindwa hata kuielezea.
Mechi za Yanga
Yes.
hasa wapinzani wanavyoingia.
Hata mimi pia nilishawahi kuiacha mechi ya Simba, kuiangalia mechi ya Simba. Simba anampiga Coast goli 8.
Saba zile kipindi cha nyuma
Ni 7, yes. Mechi ikiwa na magoli mingi inaondoka na ladha.
ushindani unapotea.
Yaani dakika 10 goli 2, 15 goli 4, 10 30 goli 6. Mechi inaondoka kwenye uhalisia, kila mtu atakaa kwenye tafsiri yake. Lakini mimi sitaki kuamini kwamba Yanga wananunua, kwa sababu Yanga wao wenyewe pia walishia kumfunga Simba goli 5. Lakini ukija kwenye hoja ya kununua, hoja ya kuuza mechi, hoja ya rushwa kwenye mpira wa miguu, huwezi kukataa kwa asilimia 100. Nakumbuka kuna kiongozi mmoja wa Simba alikuwa marehemu, hivi sasa ni marehemu, si ndio? Aliwahi kusema hatujawahi kucheza mpira mbovu kama huu dhidi ya watani zetu. Lakini kiwango cha Chama sio kiwango hichi, kuna uhalaki ni Chama ameuza hii mechi. Singano pamoja na Sanga yako, nenda kaangalia shirikisho la soka Tanzania TFF na bodi ya ligi. Kwa nini waliamua kuungana na nini na TAKUKURU?
Kwa sababu gani?
TAKUKURU ni chombo ambacho kinahusiana na kuzuia na kupambana na rushwa. Jiulize kwa nini TAKUKURU hakukuingia kule kwenye BSS, wamekuja kuingia kwenye mpira wa miguu. Wanaamini kwenye football kuna nini? Kuna rushwa. Na rushwa mpira wa miguu haipo tu Tanzania, ipo dunia nzima. Kwa nini ule mzee wa Simba ambaye sasa ni marehemu alimshtumu Chama? Utakataa kwenye mpira wetu hakuna rushwa? Kwa hiyo mimi sitaki kukaa sana kwa Wilson Oruma. Ila mimi ninachokuamini, mimi naamini Yanga amekosewa heshima, Yanga amekosewa adabu.
Wewe hapa na Wilson.
Mimi naamini hivi. Mimi naamini. Sio tuna Wilson. Mtu yoyote anapokwenda kutoa shutu ambazo si za kweli, lazima mtu awe anatafakari kwamba hapa ni heshima imekosewa. Lakini tujiulize ni nani kwenye mpira wetu ambaye amebaki kubaki salama bila kumshutumu mtu? Msemaji ukikingia kifua taasisi, wewe msemaji, lakini wewe utakumbuka nyuma ulikuja na taarifa bora andazi kuliko mtu.
Huyu huyu.
Bora andazi kuliko mtu. Je, haya ni matusi sio matusi? Sio ukosefu wa heshima huo? Sio brand ya mtu kuchafulika?
Hawakwenda.
Sitaki kuuliza kwa nini hawakwenda kushtaki, ndio mipango yao. Ukisema kila mchambuzi atakayegusa klabu kwa kashfa unavyosema, wachambuzi tutawakosa kwenye nchi yetu.
Sababu wapo wachambuzi hao wao pia wanaisemea Simba vibaya na Simba hawajatoka na kwenda kwa star.
Simba ametoka. Juzi walitoka yule mtu aliyozoa taharuki kwamba si nani si nani, wakasema utakwenda kufanyaje? Kumfunga, walitoka. Lakini hoja, utamshtaki nani, utamwacha nani?
Sababu wachambuzi hivi sasa wamekuwa waeleweki.
Wakati nyinyi viongozi mnawaita wachambuzi kwa ajili ya kuwasemea.
Hao hao wanawapa mikataba.
Nyinyi viongozi mnawapa mikataba wachambuzi. Kuna mtu mmoja yuko mjini huko, mjini FM. Yeye akilala akiamka nakala zake ni za rais.
Kuna mchambuzi mmoja
Akitoka kuabudu nakala zake ni za rais.
yupo wapi?
Akitoka kula nakala zake ni za rais. Yuko hapo mjini.
FM.
Mjini FM.
Ni nani huyo?
Yupo. Sasa mchambuzi kama huyu unajiuliza hakuna kiongozi anayofanya vizuri kwenye mpira. Lakini wao yeye kaamua kuegemea pale kwa sababu yeye anaona huyu mimi ndo anafanyaje? Ananipa ya maslahi.
Wachambuzi wapo kimaslahi.
Nani atakayekataa?
Na si kufuata walidi na ethics za journalism.
Nani anakataa? Yupo mchambuzi hapa hapa kaacha kuzungumzia mpira, anamzungumzia msemaji wa timu fulani.
Hapa hapa.
Hapa hapa. Alikuwa Kawe, sasa hivi nafikiri Kombezi. Yaani ametoka kwenye mpira. Yeye kila akilala akiamka anakuambia msemaji yule anaringa na nini, timu yake ije kuchukua makombe.
Ana nuksi.
Anakuambia msemaji ana nuksi, timu haijachukua makombe.
Wewe mchambuzi wewe.
Sasa unajiuliza, mchambuzi anachambuaje mpira namna hii?
Wewe una dini nasemaje? Bwana ana nuksi huyu.
Anakuambia ndio chanzo cha Simba kukosa ubingwa, mchambuzi ana nuksi. Simba kaanza kuchukua ubingwa leo? Kama amesahau kumbukumbu, mpeni kwenye leja, Simba ana ubingwa zaidi ya mara 20. Anakuambia aje kuchukua ubingwa. Simba sijui katoka kuchukua kombe la Muungano. Akisema sio kombe, sisi Yanga msimu uliopita tumelichukua na tumeshangilia. Lakini Singano wewe shahidi, juzi wachambuzi wawili wamesafirishwa na timu moja kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza na ndege. Wanakaa na viongozi na hiyo timu. Mpaka unajiuliza tunaendaje kwenye huu mpira? Itakuwaje? Lakini kwa sababu mchambuzi anaamini meneji yangu kwenye radio ni ndogo, meneji ya kumzungumzia kiongozi kwenye mpira ni kubwa, lazima niongeze. Hiyo inaitwa ni kujiongeza hiyo. Lakini hakuna mchambuzi kwenye mpira wetu ambaye anakosa timu yake.
Oruma anautetea mpira wa Tanzania kwa mujibu wa yeye anavyozungumza.
Sio Oruma tu, wapo wengi. Kuna mchambuzi mmoja hajakaa kwenye vichwa vya watu, hajakaa kwenye masikio ya watu, anaitwa Skanda Biko. Yaani jamaa yuko hivi, very strict kabisa, yuko hivi. Na mimi ninachompenda, hoja yake kubwa ni kuwatetea wazawa. Anaamini hawa kina Pacome, hawa kina Ura na Libasse, kuna siku wataondoka, watatuachia nchi yetu.
Baada ya Kongo kufuzu World Cup, Mayele akanyanyua bendera ya Kongo
na si ya Tanzania.
Na si ya Tanzania. Na sisi watu wa Tanzania ndio tulomboost kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Na sisi wa Tanzania ndio tuliamini kwamba huyu ni mfalme wa mpira. Lakini kwa sababu hajakaa kwenye masikio ya watu, watu wanachukua tu kawaida. Lakini wachambuzi ambao wapo kwa ajili ya kuukomoa mpira wapo, hawajapata mileage ya kusikika.
Aina ya wachambuzi kama Wilson wapo Oruma ambao wanaongea ukweli kwenye soka la Tanzania.
Wapo.
Wapo wachache sana.
Wapo. Wapo. Lakini sisi mashabiki wa Yanga na Simba tumeamua kuishi kwenye njia zetu. Wa kwetu ndo wa kwetu.
Na wapo wachambuzi ambao hivi sasa wachambuzi wamekuwa wana upande, kuna wachambuzi wa Yanga na wachambuzi wa Simba.
Tangu zamani ipo hivyo. Ila sasa hivi wamekithiri. Hivi sasa hivi wamekithiri. Lakini long time hawa wachambuzi wapo brother.
Sawa, kwenye list ya wachambuzi ambao wanafanya vizuri Tanzania, ukipewa karatasi na peni uchague wachambuzi wako watatu bora ambao ukilala ukiamka huwa anasema yes, who is the top analyst in Tanzania ni nani?
Nina wachambuzi wengi. Mimi nina wachambuzi wengi. Mimi nina wachambuzi wengi. Na kila nitakavyotaja wachambuzi wangu sitoacha kumtaja Hans Rafael. Miongoni mwa mtu ambaye anani inspire kiasi kikubwa sana. Lakini yupo jamaa mmoja yupo kule wapi? Anaitwa Mkazuzu yupo.
Wa pili huyo.
Yupo Maestro yupo.
Yale watatu anasema the top watatu.
Wapo. Lakini kila itakapokuwa wapo sitoacha kumtaja Hans Rafael.
Nampenda sana.
Ni mtu ambaye kila mtu anatamani kumsikia nini anachozungumza. Kuna nyakati mezani ilizidi upande mmoja. Lakini licha ya kuzidisha mezani yake, huwezi ukamtoa kwenye wachambuzi bora. Yupo Maestro. Yupo jamaa mmoja anaitwa Mkazuzu. Yupo Biko.
Sawa sawa.
Yupo Jemedari.
Hao ndio wachambuzi ambao